Hapa nipo kwa sababu ya kuadhimisha miaka yetu 10. Unajua Diamond wakati anaanza muziki na mimi ndo naanza producer. So bila yeye nisingekuwa mimi, au bila yeye mimi nisingekuwa yeye. Kwa hiyo tuende kuadhimisha miaka yetu ya 10, miaka 10 ya muziki. Mimi kama producer na yeye ni kama msanii. Na pia vile vile ni miaka yangu 8 ya kuanza kuimba. So kuna surprise za kutosha pale Kigoma tarehe 31 usiku, wasikose, tutakuwa nao pamoja. Yeah.
Okay, ni jambo gani ambalo bwana wewe kwa mara ya kwanza kabisa lilikuja kichwani mwako mara baada ya kuona ule ujumbe wa Chibu Dangote? Sababu ameandika ujumbe ambao kila anayesoma anaogopa uwepo wa Bob Junior.
Ni kitu kizuri kwa sababu Watanzania wote ambao wapo kwenye tasnia ya muziki na mashabiki ambao wanajua muziki wanajua wapi tumeanza na wapi tumefika na wapi tunataka kuelekea zaidi. So ni kitu kilichoandikwa ni sahihi, kizuri, nimefurahi na ndio maana niko naye katika hii safari ya kwenda kujiombea Mungu, kuwafurahisha mashabiki zetu wa pale na kuwapa historia yetu, wapi tulipoanzia na wapi tunaelekea na mengi zaidi na zaidi. So ni hivyo, much love bro.
Imani yangu ni kwamba wakati Diamond Platnumz anaanza mziki tayari ulikuwa umeshatengeneza ngoma kadhaa ambazo zilimfanya mpaka yeye akutafute.
Yeah, ni album nzima nilimfanyia yeye, album nzima, yeah. Album.
Kabla ya Chibu Dangote kuja, ni ngoma gani ambayo unaikumbuka ambayo ilikuwa tayari imekamilika na ilikuwa ni moja kati ya nyimbo nzuri
Ya nani? Ya nani? Ya nani?
ambayo ulishawahi kuitengeneza?
Nyingi, kuna Toxic Star, kuna nyimbo aliimba na Alikiba inaitwa Pretty Girl, alafu kuna nyimbo nyingine, nyimbo gani? Richard Marions, lakini haikufahamika sana. Ile Toxic Star kidogo watu waliifahamu fahamu kidogo. Yeah.
Na kwa upande wako wewe sasa, kama moja kati ya wasanii ambao umeibua vipaji vikubwa zaidi, unapoona msanii mkubwa kama huyu anafanya hivi, huwa unalichukuliaje?
Unasemaje? Maana watu wanazungumza sisikii.
Nasema kwa upande wako wewe kama msanii mzito ambaye umenyenyua wasanii wakubwa wote, unapoona jambo hili linafanywa na msanii wako, huwa unalichukuliaje?
Yeah. Anajisikia faraja, nafurahi sana. Kwa sababu anaonyesha mapenzi na anaonyesha kujali pia mashabiki zake. So ni kitu kizuri. Na naona mimi nipo kwenye maombi haya pia, tuadhimishe muziki wetu uzidi kufika mbali. That's why tuko hapa na wengi tuko hapa kwa ajili ya Diamond siku hii ya leo mna tarehe 31. Yeah.
Wimbo gani ambao ulishakufanya na Chibu Dangote ukang'aa zaidi kabla ya nyimbo nyingine zote, kabla hiyo album pia?
Kamwambie, yes, kamwambie.
Kamwambie. Okay.
Ndio nyimbo ya kwanza kabisa kuitambulisha Sharobaro, kumtambulisha Diamond na kumtambulisha Bob Junior pia. Yeah.
Na kipindi kile ambacho Bob Junior alikuwa anafanya kazi na Chibu Dangote kabla Diamond mwenyewe kutoka, changamoto gani ambayo ulikuwa unaipata kutoka kwake?
Changamoto tulikuwa tukirekodi tunachukua muda mrefu, yani anakuwa yuko very, yani yuko serious sana akirekodi nyimbo anachukua hata yani ukimpa biti leo anaweza kukaa nayo hata wiki mbili kitatu anakuja na rekodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko serious na muziki wake. Tofauti kuna muziki wengine wanaweza wakaja kumtengenezea biti leo akarekodi hapo hapo akataka kesho nyimbo yake kesho kutwa ipeleke radio. Lakini alikuwa anaweka muda wake mwingi katika muziki kuwafurahisha mashabiki na kuwaza muziki wake ufike mbali, na kweli umefika mbali. Na mpaka hapa leo tunamzungumzia Bob Junior na Diamond na wasanii wengine hivyo.
Bob Junior, kiukweli kabisa umekuwa ni moja kati ya watu ambao una inspire watu kwa kazi ambazo unazifanya, lakini pia una inspire zaidi watu kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya kazi zako. Kwa sasa hivi naweza nikasema ni kitu gani ambacho Bob Junior anahisi anakifanya lakini kimekuwa ni kigumu tofauti na ambavyo alikuwa anafanya mwanzo? Ni changamoto gani ambayo sasa hivi unakutana nayo zaidi kimziki?
Hamna changamoto yoyote kwa sababu mimi nilikuwa najihusisha na biashara nyingine tofauti na muziki, biashara na wazazi wangu, family, na pia vile vile nilikuwa nasoma soma kidogo. So mwaka 2020 tutegemee mengi kutoka Shabab Record na kutoka kwa Bob Junior pia.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unapiga kitabu cha mziki, kitabu cha kidunia, kitabu cha dini.
Hamna kitabu cha kidunia. Yeah, vitu vingine ambavyo sio lazima nizungumzie, tutakuja kuviona hapo mbeleni kwa sababu nishazungumzia hapo awali sana.
Ulikuwa unapiga wapi?
Unajua bora tuongee vitu exclusive kwa sasa hivi tu.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa upande wa Bob Junior sasa hivi unaelekea Kigoma. Ni mara yako ngapi kuelekea kule? Kwa njia ya train pia.
Treni toka mimi nimezaliwa Tanzania nimepanda mara moja, lakini kwenye tour zangu nje huko nishapanda mara nyingi. Lakini Kigoma kwenda ni mara yangu ya pili. Lakini kwa treni au kupanda treni katika maisha yangu Tanzania, this is my first time bro.
Na swala lile ambalo watu wamekuwa wakilizungumza zaidi Kigoma, huliogopi kwa sababu sio mara yako ya kwanza?
Nini?
Swala lile ambalo unalisikiaga sana mitandaoni kwamba Bob Junior akienda kule anarudi mweusi.
Kama nini? Mimi ni shumbe shumbe Mnyamwezi, nikijimwagia maji tunang'aa.
Okay, sasa Bob Junior, hebu tuambie kidogo, kulikuwa kuna ugumu gani wa kutengeneza ile nyimbo ambayo Chibu Dangote alishirikiana na Diamond Platnumz enzi hizo?
Siku Dangote alishikana na Diamond.
I mean Chibu Dangote alishirikiana na Alikiba. Bana mambo hayo.
Hamna collab ambayo alishawahi kufanya na Diamond na Alikiba.
Okay.
Sawa. Sasa naomba nijaribu kufahamu vitu vichache ambavyo umejiandaa navyo kwa ajili ya kuvifanya ukiwa unaelekea Kigoma.
Kuzungumzia historia, kufurahi na mashabiki zetu, kufanya show na kadhalika, vitu vingine surprise vitakuwa pale bro.
Au sio?
Yeah.
Na umekuwa mmoja kati ya watu ambao unafanya production, unaimba vile vile. Watu wengi wamekuwa wakitengeneza nyimbo nyingi wakiwa maeneo tofauti tofauti. Vipi zile biti za treni za kwenda mbele, kurudi nyuma, kudunda, kufanya nini? Sasa tukapata labda maybe surprise yoyote ile ya wimbo ambao unaweza kuupata maybe ukiwa kwenye hayo mazingira.
Kwenye nini ndani ya treni kutengeneza muziki na laptop nitatengeneza beat.
Okay, sawa. Bob Junior, kuna kibao kata, lakini wewe ni Mnyamwezi. Na Chief Dangote wakati anazungumza na media alisema kwamba ni moja kati ya show ambazo anategemea kuzienjoy zaidi. Tunaweza tukategemea kumuona na wewe pia unafanya chochote kile.
Nitaangalia kwa sababu napenda pia vibao kata. Hamna mwanaume asiyependa viuno vya wanawake wazuri. Kwa hiyo kama rijali lazima ukimwona mwanamke anakatika lazima ujisikie faraja, ufurahi. Na mziki wetu wa kitamaduni, mziki wetu wa Kitanzania. So I feel happy. Mimi napenda kila mziki mzuri.